Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze kwanza kusema kuna mambo mengi sana ambayo sisi watu wa Korogwe tunaishukuru sana serikali, lakini sehemu machache. Jambo la kwanza, tulikuwa na shule chakavu sana, shule ya msingi ya Mruazi. Serikali imetupa zaidi ya milioni 400, shule ile ni mpya. Ujenzi wa kwenye hatua za mwisho, tunaishukuru sana serikali kwa kazi hiyo nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaishukuru sana serikali. Moja ya changamoto walionayo wananchi hasa wa kijiji cha Ngomeni ni changamoto ya maji. Lakini tulienda kuomba serikalini, tukaomba mkatuelewa, na serikali ya Rais Magufuli katupa shilingi milioni 684 na tunatekeleza mradi wa maji wa vijiji vya Lusanga, Shamba Kapoli na kijiji hiki cha Ngomeni. Tayari kazi ile inaendelea. Changamoto ni kwamba haijaenda tu kwa spidi ambayo wananchi walikuwa wanatamani iende, lakini wakiongeza spidi, naamini sisi wametuahidi kwamba ndani ya mwezi wa pili watakuwa wameshamaliza. Sasa kwa kuwa nimeisema hii ahadi yao mbele ya Waziri Mkuu, ina maana wamemwahidi Waziri Mkuu, naamini wataifanya hiyo kazi, wataikamilisha kwa wakati. Mwezi wa pili watakuwa wameshamaliza. Sasa kwa kuwa nimeisema hii ahadi yao mbele ya Waziri Mkuu, ina maana wamemwahidi Waziri Mkuu, naamini wataifanya hiyo kazi, wataikamilisha kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa mwisho tukushukuru kwa kusimamia zao la mkonge na bodi ya mkonge, lakini zaidi sana kwa kurudisha hizi hisa ambazo zilikuwepo kwenye shamba hili za bodi ya mkonge. Pamoja na kurudisha hisa za shamba hili, yako mambo mengi sana ambayo yalichangamsha kata hii na mji huu. Hapo Ngomeni, hapo Mruazi, tulikuwa na kiwanda cha kamba, ilikuwa ni maarufu, kuna sehemu inaitwa Mruazi Kamba. Baadaye kiwanda kikabinafsishwa, ukaingia mgogoro kati ya aliyebinafsishiwa kiwanda na katani ambao walikuwa wanamiliki ardhi, mashine zikaondolewa, kiwanda kile hakipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni shabiki mwenzangu wa Simba. Wakina John Makelele walicheza hapa wakati Mruazi Kamba ikifanya kazi hapa. Wakina John Makelele walicheza hapa, walitoka hapo wakaenda kucheza Simba. Uchumi wa hapo ulikuwa mzuri. Tunaiomba bodi ya mkonge na wizara itusaidie kurudisha kiwanda kile, hata kama sio cha kamba basi kiwanda cha magunia, kwa kuwa majengo yapo na wananchi hao wanakihitaji kwa ajili ya uchumi wa eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema naibu waziri wa kilimo, upande wa kulia tuna mashamba mawili yameungana, shamba la Hale Estate na Mruazi Estate. Na mashamba haya ndio mashamba ambayo bodi ya mkonge imeamua kuanza nao kwa ajili ya kuwagaia wakulima wale wadogo wadogo. Kama tulivyosema jana, kama sio ustaarabu wa wananchi hao kutunza maeneo haya asingekuwa hivi yalivyo. Tunaomba pamoja na kwamba ardhi hii ni ya kwetu wote kama taifa, lakini wananchi hao maeneo haya wapewe kipaumbele kwenye kupata mashamba kwenye eneo lile, mashamba ya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumemwona pia hapa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Huku kuna Hale Estate na Mruazi Estate, lakini ukianza kuingia Hale ukitoka Segera kuna shamba panaitwa Mwakinyumbi Estate. Ni shamba la muda mrefu, limekuwa pori siku nyingi na wananchi hawa wamelilia kwa muda mrefu sana. Bado hatujajua kinachoendelea ni nini huko serikalini, lakini ni kiu ya wananchi hawa wapate maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Kamji haka kametubana sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo mengine mawili ya mwisho ni hii barabara ambayo umeingia. Tutaishia hapa, lakini ungeenda hapo mbele ungeona hakupitiki. Barabara hii ni mbovu sana. Na ndio maana jana tulisema hata kilimo hiki hakiwezi kwenda vizuri kama barabara hizi hazitakuwa nzuri. Tunaomba barabara hii iangaliwe, lakini kubwa zaidi umeme. Vijiji hivi havina umeme na hata hapa hawa wanatumia sola na shughuli zao zinakuwa gharama kubwa kwenye uzalishaji. Naomba serikali itusaidie kwenye kufanya shughuli hizo. Ila maji nimeshalisema, waongeze spidi yule mradi angalau wananchi wetu wapate huduma mapema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Karibu sana Korogwe, karibu Hale.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mnzava, mbunge. Mbunge unasema mimi mpenzi wa Simba, unanionea mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu, ila nishakujua wewe sasa, maana umeamua kujitangaza kinamna. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mmenikimbilia hapa kuja kunisalimia, kwanza nawashukuru kwa kuja kunisalimia. Tunaendelea na shughuli za serikali. Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, alipita akiahidi kufanya kazi zaidi kuliko awamu ya kwanza ya awamu ya tano, kwa maana kazi tumefanya kutoka 2015 mpaka mwaka 2020, kipindi hiki mpaka mwaka 2025, kazi yake itakuwa kubwa mno. Nawasihi sana mjenge imani na serikali yenu kwamba tutawatumikia. Na yeye mmefanya jambo zuri, mmechagua kijana wa kuweza kukimbia kimbia, mbunge Mheshimiwa Mnzava, mwanasheria, Ambaye tuko naye pale bungeni, nataka niwaambie kama ni kuchagua, mmechagua mahali pake. Mheshimiwa Mnzava, tutaendelea kushirikiana na wewe. Yale unayotuletea najua si yako kutoka kichwani kwako, ni ya hawa. Sisi jukumu letu ni kuwatumikia, na ndio kwa sababu mimi na Mheshimiwa Bashe leo tuko hapa kwa ajili yenu.
Nchi yetu ni